Ila tujaribu kufuata msemo wa Sayyidina Al-Hasan Al-Basri alipotuambia, mukitaka kuzihifadhi basi shukuruni zile neema zake. Ikiwa una neema wataka uimiliki vema na uihifadhi vema ile neema ibaki kwako uwe nayo daima, basi wewe jaribu kuiregesha shukrani kwa Allah. Idha aradtum an tuqayyidu an-ni'am faaddu shukraha, mukitaka kuzifunga zile neema na kuzihifadhi sehemu moja, neema ya siha, neema ya mali, neema ya watoto, neema ya kila aina ya neema, ukitaka kuihifadhi basi addu shukraha, tekelezeni kuishukuru kwake. Shukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema ambazo kwamba kawapatieni. Hiyo ndio itakuwa sababu ya kuweza kuimiliki neema kama ile. Tekeleza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.